Sababu tumepeana zawadi kwenye siku zetu special, lakini once kuna kitu chochote, mbona apart from kupeana zawadi kuna vitu vingi ambavyo tunashirikishana as friends, kwa sababu we're already there as friends. Kwa hiyo anything, kama ni kuhusu biashara, kama ni kuhusu kazi, kuhusu nini, lazima tutashirikishana. Kwa hiyo it's just because it happened and it's her birthday, it was my birthday, her birthday. Kwa hiyo hivyo tumetaka tu kufanya speciality fulani, but sio kwamba tutaacha kushirikishana leo, kesho wala kesho kutwa. It's going to go on. Well, hakuna mtu ambaye anajua mfuko wa mtu. Unajua eh? Yani as in, mimi nilishamsikiaga Omi alisema kwamba tatizo wa Bongo au wa Tanzania, just because you are a celebrity, wanataka leo Wema umeenda hata kuangalia shamba lako la mpunga, umewaambia jamani, leo naenda kwenye shamba langu, sasa hilo ndo shamba langu. No, you don't do that. Kila mtu ana ways zake za source of income, ana kipato chake, anajua anapataje. Kwa I shouldn't tell my things to everybody. I don't owe anybody an explanation. Yani hakuna mtu ambaye anatakiwa kujua mimi kipato changu napata wapi. As long as sijawahi kukuomba, sijawahi kupitisha kibakuli, sijawahi kusema sijui nafanya nini. That's it. Kila mtu aangalie maisha yake. Sasa mtu ukifanya tu kitu sasa hivi unaonekana hapana, labda kuna something behind, or maybe sijui anafanya kitu gani, or maybe sijui ndio siku hizi kuna usemo anasema kuna masponsor. Mimi kuna siku mtu alinikomentia, sponsor amekupeleka Zanzibar. I was like, hey. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba nakuja Zanzibar. Basi hata hii hoteli, mimi tayari I'm a big celebrity na brand name. Kwa hiyo hoteli maybe kama je wametaka nije, maybe nina kazi nao, or maybe I was having some meetings with them. Kwa hiyo yani watu wanakuwa wana hiyo masponsor wenyewe wako wapi basi sasa hivi washaisha wote. Hakuna hata masponsor ndugu yangu. Kwa hiyo yani as in hivyo. So just because mtu maybe anafanya kitu fulani fulani fulani, he or she have owe anybody an explanation. Yani mimi naweza leo kesho nikafungua chochote na mtu asiniulize eti Wema imekuwaje. No, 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 no. This is my life, it's my thing, my life, my rules. Mimi nasema kila siku. Kwa hiyo hivyo, yeah. Hapana, wewe unaniona hivi kwa sababu mimi nina mizani nyumbani kwangu. Mimi na mizani. Kwa hiyo yani kila siku nikipima, tena sasa hivi niko kwenye operation kuongeza kilo 3 tu, sitaki kilo nyingi. Kwa hiyo napima every day when I wake up, I napima na sijioni kwamba napungua. Nimeshafika, this was what I wanted to look like. Yani hii ndio nilikuwa nataka this weight. Kwa hiyo nimesha reach weight yangu. Sasa hivi tu I'm just maintaining it. Yani sitaki kunenepa tena hivyo au sitaki kupungua tena. So this is what I'm doing. Kwa hiyo watu wajiandae, TDVs zitakuja, zitaanza kuuzwa soon. Zinaitwa Trim Dietary Vitamins. Ni vitamins ambazo ni dawa ambazo zitakuwa zina suppress appetite ya watu. Kwa hiyo like kama wewe unajijua unakula sana, ukimeza like a tablet you don't feel hungry. Ila tu utakachokuwa unatakiwa kufanya ni kunywa maji mengi. Kwa hiyo mimi nilivyoanzaga kuzitumia nilikuwa nakunywa at least 3 to 4 liters a day, kwa sababu mimi sio mnywaji maji. Kwa hiyo because unakuwa hujisikii kula, lakini what you need is just water kwa sababu unakuwa dehydrated. So utakunywa maji, kwa hiyo eventually when you drink water you go to the washroom. So vile unavyo detox, that's how you lose weight. Kwa hiyo I use them for about 9 to 10 months. Kwa hiyo utanunua dozi ya kwanza, ya pili, kwa sababu dozi ni kwa mwezi mzima. So maybe after 2 months hivi lazima ujione unaanza kupunguza.
Hii weight kibiashara, maybe
Oh, my career, it's really it's doing me justice kwa sababu like hapa sasa hivi nina shoot na shuti tamthilia yangu ya Karma ambayo I think itaanza kuonyeshwa kuanzia next year, and I have no idea wapi itakuwa iko kwenye, I mean itakuwa iko kwenye channel gani ama kingamuzi gani, kwa sababu tuna shoot alafu tutaangalia bosi yupi sasa ambaye atakuwa yuko ana uzito kidogo, but kiukweli inani treat so good kwa sababu hata nikiwa niko location I feel so good, I feel so light, navaa kila kitu napendeza, as in.
Na character yangu kwenye Karma inahitaji nionekane hivi. So yeah, I think it's really doing me good. Yani mimi I feel good. Na mwisho wa siku it all comes down to me. Last week nilikuwa niko Kijichi, I was shooting.
Baada ya hili kuambia unaweza kukawaza pia kufanya hilo.
Kwa hiyo I think maybe napumzika tu siku hizi mbili tatu tano, narudi
Kama umenikumbusha tunaweza kukafikiria kufanya kitu.
Okay.
tena. Yani kwa hiyo most of the time sasa hivi kama si shoot, nasoma vitabu.
Naomba uijibu hii comment ya Romy Jones kwamba yeye anafahamu kwamba Auntie pamoja na Mose Iyobo amerudiana sasa hivi.
I read novels kwa sababu imefika point nikawa nime lose touch. I used to read books sana sana.
Iweke hii clear.
Romy Jones ndo amesema hivyo?
So right now I'm back to that kwa sababu sina ile cluster, sina nini, so I do that.
Yeah, alicomment kwenye picha fulani hapo akasema kwamba wewe na Mose mmerudiana.
No, alisema simrudiane, hajasema
She's
Okay.
tumerudiana. Labda
Okay.
so mnafiki.
ulimquote vibaya.
Okay, fine. Plan hiyo ipo, labda umewaza hiyo hivyo.
Hana mambo ya Kiswahili.
Ya kurudiana?
Yeah.
She is very true.
Hapana.
Kwa nini?
Najivunia hivyo kwa sababu nimekuwa sina bahati ya kuwa na rafiki ambaye
Beta tukiongelea maduka kwa sababu nahisi kama ndio anahusika.
Swali limekuwa gumu lakini sio kesi.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wao wanavipenda ni kuona familia ikiwa inalelewa na baba na mama, ndio endapo wapo wote.
Mi natamani basi sasa hivi uambie mashabiki zako kupitia Bingo Ladies chochote ambacho wanaweza kukipata hapa dukani na bei, duka liko maeneo gani, wanaweza kufika hapa.
Hujawahi kutamani hata siku moja kwamba
Okay, duka letu linaitwa Step Point, liko Bamaga. Ukifika tu, yani hutumii nguvu kwa sababu ndio duka linang'ara kushinda maduka yote.
Kiukweli, well,
Wow.
Tuna bidhaa tofauti, tuna kiatu kuanzia yani cha bei kubwa mpaka cha bei ndogo.
yani kwa sababu unajua mapenzi ni kitu ambacho huwezi kuingilia when it comes to wawili, eh?
Kama unavyoona hichi kiatu ni kizuri na ni kiatu ambacho hata ukivaa huko classic na kila kitu.
Wawili ambao wawili wakiwa wanapendana, huwezi kuwaingilia ukasema kwamba inabidi mfanye hivi, inabidi mfanye hivi, because wakiwa wako wawili chumbani kwao, you don't know what they think about, you don't know what they go through.
Pia tuna viatu ambavyo unaweza ukapata hata kwa bei rahisi, lakini ukaona kabisa ni kizuri ambacho unaweza kuvaa sehemu yoyote muda wowote.
Wewe ni nani wa nje ukaanza kusema hey, inabidi muishi hivi sasa?
So nimefanya kulingana na hali ya maisha sasa hivi yaliyopo.
No, I mean, well, ningetamani kwa sababu nikimwangalia Kuki namuona mtoto ambaye anampenda sana babake sana, anakosa ile love ya babake.
Tumeangalia pia hii sehemu ambayo tumeweka ni sehemu ya chuo, kwa hiyo tutaweza kupata watu wengi wa design hiyo.
Kwa hiyo anavyokosa I feel hurt kwamba okay, why?
Sasa na watoto wa chuo hawana hela, so nimeweka ya kawaida.
Lakini sasa mwisho wa siku you can.
Yes.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.